Umesikia taarifa mbalimbali redioni, mitaani na zingine vitabuni. Zingine zafurahisha moyo, zingine zinaumiza moyo, zingine zafurahisha moyo, zingine zinaumiza moyo.
Lakini sisi tumekuja na taarifa, taarifa yenyewe ni ya huyu mmoja. Lakini sisi tumekuja na taarifa, taarifa yenyewe ni ya huyu mmoja. Yeye ni mponyaji, yeye ni mfariji.
Ndiye Bwana wa mabwana.
Yeye ni mponyaji, yeye ni mfariji.
Anaitwa Yesu.
Yeye ni mponyaji, yeye ni mfariji.
Ndiye Bwana wa mabwana.
Yeye ni mponyaji, yeye ni mfariji.
Anaitwa Yesu. Bwana Yesu alitembea juu ya maji. Tena Bwana Yesu alitakasa wale wakoma. Yeye Bwana Yesu aliwalisha watu mikate. Tena Bwana Yesu alifufua yule Lazaro. Kwanza Bwana Yesu alitembea juu ya maji. Tena Bwana Yesu alitakasa wale wakoma. Yeye Bwana Yesu aliwalisha watu mikate. Tena Bwana Yesu alifufua yule Lazaro.
Yaliyoshindikana kwa wanadamu, wewe yalete. Yaliyoshindikana kwa waganga, wewe yalete. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, wewe yalete. Yaliyoshindikana kwa waganga, wewe yalete.
Mponyaji, yeye ni mfariji.
Ndiye Bwana wa mabwana.
Yeye ni mponyaji, yeye ni mfariji.
Anaitwa Yesu.
Yeye ni mponyaji, yeye ni mfariji.
Ndiye Bwana wa mabwana.
Mbariki Bwana kwa makofi tena. Lakini kama haitoshi, mchungaji Kipota anasema iko soda yenu. Tunaendelea na ibada yetu ya pili. Tumetoka kwenye uimbaji binafsi, Rachel ametuletea wimbo na sasa Victory wanashuka. Kwa hiyo sasa niwaalike praise kwa ajili ya kutuingiza kwenye uwepo wa Bwana. Na wale wanaofuatilia mitandao yetu ya kijamii, basi tunawapenda, tuko mubashara kabisa, ama huko kule Amerika ama wapi, tunakuletea ibada ya pili ikiongozwa na mchungaji Ezekiel Mkamba, mchungaji kiongozi wa kanisa la Magomeni Christian All Christian Center Magomeni. Mshangilie Bwana kwa makofi wakati wanapanda. Lakini usisahau kauli mbili yetu inayosema kujengwa
kuimarishwa
na kuimarishwa na kuzidi sana.
na kuzidi